Kuzaliwa tu hakumpi mtu haki ya kuwa raia wa Tanzania. Mtu anaweza akazaliwa akakaa hapa muda mrefu sana, lakini akawa sio raia wa Tanzania. Inawezekana akazaliwa hapa, wazazi wake walikuja miaka mingi, lakini hawakuwa raia wa Tanzania. Atapewa cheti cha kuzaliwa kama mzaliwa wa Tanzania, lakini sio raia wa Tanzania. Mtu atakuwa raia wa Tanzania endapo mmoja wa wazazi wake atakuwa ni raia wa Tanzania na yeye amezaliwa Tanzania. Sawa? Sasa unakuta mtu amekuja hapa, wazazi wake labda tuseme walikuja miaka kadhaa, labda miaka 3 kutoka nyuma, amekuja hapa kiujanja ujanja, wakakaa hapa na lugha tunafanana, Mdigo wa wapi anaongea hapa, Mdigo wa sio wapi, au mtu kutoka Uganda anakuja hapa, Kiingereza anajua, Kiswahili anajua, basi unakuta anajitambulisha kwamba yeye ni Mtanzania na anabahatika anapata labda mpaka kitambulisho cha mpiga kura, anafanya nini? Lakini ukienda kufanya uchunguzi na mmoja mtu, vipi wewe, mimi mzazi wako, lete kitambulisho cha mzazi, mzazi hana. Ukienda kuchunguza unakuta kweli huyu mtu sio raia wa Tanzania.